Mbele yangu ni mtoto Salum, handsome boy kweli kweli, mtoto wa dada yangu Rehema. Tupate kusikia mawili matatu kutoka kwake. Salum, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba. Una miaka mingapi Salum?
Na miaka 14.
Na miaka 14. Na mamako amenieleza uliacha shule. Kwa nini uliacha shule?
Mazingira
Mazingira gani?
ya mtaani ninapoishi.
Yalikuwaje? Mazingira yamekufanya nini Salum?
Mazingira kwa mfano unaweza ukawa umeanika nguo za shule unakuta zimeibiwa. Wengine ndio hivyo migogoro ya baba na mama inachangia nayo.
Kwa hiyo ulikuwa ukianika saa zingine nguo zako za shule unakuta mtu kapita nazo.
Ndio.
Sasa nani ambaye anaiba hizo nguo sasa?
Hapana, nilikuwa sijui. Naweza hata nikachanga changa hela nikanunua.
Hela unatoa wapi Salum na wewe ulikuwa unasoma shule?
Nafanya kazi
Unafanya kazi gani?
ya duka la jumla kubeba beba vitu.
Unafanya kazi kubeba beba vitu. Kwa hiyo unapata hela unajichanga.
Ndio.
Kwa hiyo ukijichanga unanunua nguo za shule.
Ndio.
Au ulinogewa na kupata pesa ndio maana ukaacha shule?
Hapana. Maana mimi kwenye kazi nilikuwa naenda weekend tu. Jumamosi na Jumapili.
Sasa kwa nini uliacha shule?
Si ndio hivyo? Migogoro ya baba na mama na vitu kuibiwa na mazingira yenyewe tunayoishi inachangia.
Sasa baba na mama wenyewe wanagombana wao, wewe unaacha shule kwa nini?
Hapana, nao wanachangia kiupande fulani, wananitia simanzi mtoto. Kila siku siwezi kuona migogoro. Huyu kapigwa, huyu kaumia hapa, mara hivi, matusi. Saa nyingine ndo namuona mama anatumia hivyo madawa, kwa hiyo inachangia ni kiupande fulani.
Lakini mama akaniambia baba yako wewe alishafariki.
Ndio.
Sasa ni baba yupi huyu?
Si ndo hao, yani mama, kusema kweli babangu mimi alishafariki. Ila kuna baba zangu wa kambo ambao walikuwa naishi nao. Ndio yani waliochangia na mimi kunilea. Sasa ndio hivyo, siku nyingine yes nalo au bambo zangu wa kambo nao walikuwa naishi nao, nao wanatumia.
Nao wanatumia madawa.
Ndio.
Ulikuwa unawaona wanatumia?
Ndio.
Wewe unajisikiaje ukiona wanatumia dawa za kulevya mbele yako?
Ndio maana nikakwambia kiupande fulani ndio maana imechangia mimi kuacha shule, maana naweza nikatumwa mimi.
Ukatumwa ukanunue. Pole sana Salum, eh? Lakini unatamani kuendelea na shule.
Natamani.
Uliishia darasa la ngapi vile?
Saa 3.
Darasa la 3. Kwa hiyo tukikurudisha shule unakwenda kuanzia darasa la 3.
Hata nikianza la kwanza.
Hata ukianza la kwanza uko tayari. Muhimu usome.
Ndio.
Safi sana ise. Salum, niambie kitu gani ambacho umekiona mama akikifanya mbele ya macho yako ambacho kinakuumiza sana?
Yeye mimi kinachoniumiza kuvuta unga tu. Yaani naombea leo kesho aache.
Inakuumiza sana. Pole Salum, mimi naamini mama yako mwisho wa kuvuta unga umefika. Si ndio eh? Tutamsaidia mama aende akaache unga na maisha yataendelea. Sawa Salum eh? Wala usiendelee kuwa mnyonge. Sawa eh? Unga uwezekano wa kuacha unga ni mkubwa. Sawa eh? Kwa hiyo tuendelee kumwombea mama ili akienda kuanza safari yake ya kuacha madawa afanikiwe. Lakini mimi pia Salum nataka nikuchukue wewe nikupeleke ukakae kwenye kituo cha watoto ili upate nafasi ya kusoma. Uko tayari?
Niko tayari, mradi tu nanunia namuona mama, au kama nitakuwa mbali na mama siku za weekend ndio naenda kumwangalia.
Wewe unaenda kumwangalia eh? Hamtakuwa mbali na mama, wote tunaenda Kigamboni. Mama atakaa kwenye sober house, wewe utakaa kwenye kituo. Baadaye mama akikaa vizuri anakuja kukuchukua kwenye kituo, mnaendelea na maisha yenu, si ndio Salum?
Ndio.
Ndivyo ambavyo unatamani na wewe
Na chengine ninachotamani niweze kukutana na ndugu zangu.
au kaka zako. Inshallah Mwenyezi Mungu mkubwa utakutana nao, si ndio?
Ndio.
Mimi naamini Salumu, yote ambayo tunayaomba Mwenyezi Mungu anaona. Tuendelee kumuomba Mungu na tunaamini yote yatafanikiwa. Si ndio Salumu eh? Mama yeye tumsamehe kwa sababu alivuta unga bila kujua. Unajua mnaweza ukaingia kwenye madawa bila kujua. Mama ameingia kwenye unga, alikuwa hajui kwamba huu ni unga na utamharibia maisha yake na utaharibu maisha yenu. Yeye alikuwa anajua ana starehe tu kwamba nafanya hichi kitu na starehe, lakini kumbe mama alikuwa anaharibu maisha yake. Si ndio? Kwa hiyo wewe unabidi umsamehe mama na tunaanza maisha mapya. Na wewe haya mawazo ya maumivu ambayo umepitia kwa mama unatakiwa uyaache, si ndio? Unatakiwa tuanze maisha mengine sasa ya kwenda kuishi maisha mapya. Sawa eh? Kwa hiyo hutakiwi kabisa kukaa unawaza sijui nini. Yaani vyote unatakiwa uvifute. Uwe unasali wewe.
Nasali siku za Ijumaa.
Siku za Ijumaa sasa inabidi uanze kusali kila siku.
Sawa, ili Mwenyezi Mungu akujalie usome uwe mtoto mzuri kabisa, si ndio? Maisha yako yanyoke, siku moja uje umsaidie mama.
Sasa
Ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani wewe?
mimi yani kwa mfano nikisoma nikifanikiwa, tamani niwe jeshini.
Uende jeshini. Wow, Salum mwanajeshi, soja. Safi kabisa, kazi ya kiume, kazi ya kakamavu. Mimi naamini utafanikiwa. Ni kuweka malengo tuna bidii, si ndio Salum?
Sawa.
Aya, basi mimi nakutakia kila la heri, tutaondoka pamoja. Twende huko kwenye maisha yetu mengine. Si unazo nguo zako?
Nazo ni mbili tu. Na hii namba alofu.
Unazo nguo mbili.
Ndio.
Kwa hiyo na zenyewe huwa unafanya kazi na unapata nguo.
Hizo ambazo napewaga sasa hivi mimi sijaenda kazini. Mamangu hapa katikati alikuwa anaumwa sana.
Mama alikuwa anaumwa.
Ndio.
Kwa hiyo huwa unamwangalia mama akiumwa.
Yani mimi ndo kama mtoto wa kiume.
Kwa hiyo kila kitu unamwangalia. Sasa mama akiumwa chakula mnatoa wapi Salum lakini?
Chakula tunasaidiwa na marafiki zake.
Wanawapa chakula. Toka asubuhi umekula nini?
Asubuhi mimi sijala zaidi, nimekula tu hapa viazi vinne.
Ndio umekula. Ulipewa na majirani au?
Nilinunua mimi asubuhi, nilimnunulia tu yeye chai.
Au ulimnunulia chai? Sasa pesa ulitoa wapi?
Nimebeba takataka.
Au umebeba takataka? Unalipwa shilingi ngapi?
Inategemea na taka zenyewe zilivyo.
Unaweza ukapewa shilingi ngapi?
Kama taka roba moja ni 500, kama yakiwa maroba matatu 1500, basi hivyo.
Kwa hiyo unamnunulia mama chai na wewe unakula. Mtoto mzuri sana wewe, Mwenyezi Mungu akujalie. Unamkumbuka mama. Unafanya kazi ngumu alafu unamkumbuka mama. Sasa Salumu, hapo mnapolala nimeonyeshwa. Hapo mnalala wewe na nani?
Unalala watu kibao, ila kwa mimi nalala mimi na mamangu, ila ni watu wengi wanaolala.
Mnalala kwenye kigodoro chenu wewe na mama.
Yeah.
Okay. Basi sawa, Salumu nenda kajiandae tuondoke. Niko na mjumbe lakini mjumbe kanipiga mkwala hapa, amesema yeye hataki kuonekana. Anataka kuoa, kuna sehemu huko aongeze mke, kwa hiyo hataki mke amuone.
Kati mke anaondoka tena.
Mke anaondoka.
Si ndo mke.
Kumbe ndo mke mwenyewe anaondoka.
Anaondoka karizika kabisa kuondoka kwa mjumbe.
Mjumbe, heshima yako kwanza.
Salama.
Sasa mjumbe, kwanza hongera na nikushukuru kwa upendo. Samahani mjumbe, sogea kidogo. Kwanza hongera na nikushukuru kwa upendo kwa sababu kumlea mtu na mtoto wako alafu mtu usiyemjua ni jambo la, yani linahitaji uwe na moyo, unahitaji uwe na moyo wa ziada sana.
Ni kweli. Ni kweli mimi nashukuru nimemlea na kwa mnamchukua, mimi nashukuru kwanza.
Ndio. Kwa hiyo mjumbe, umemlea huyu Rehema na mtoto wako kwa muda gani sasa?
Zaidi hata ya miaka 10.
Wanalala hapo nje miaka 10.
Tunalala wote, sio yeye. Tunalala wote nje, mimi na yeye.
Yaani mlikuwa na mahusiano naye?
Niko sina mahusiano naye tu, mimi nilimpokea kama ni binadamu.
Ndio.
Nilimpokea kama binadamu na mimi hapa ni kwangu, sio yeye tu, wako wengi. Na naombea tena kama huyu mnamchukua na wengine wapo.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe unasaidia ambao hawana makazi wanalala.
Mimi nasaidia. Mimi nawasaidia.
Sasa mjumbe, wewe ulikuwa huumii kuona mtoto wa Rehema asome?
Sasa mimi nilikuwa naumia, uwezo nilikuwa sina sasa. Uwezo nilikuwa sina.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unamsaidia tu pa kulala na chakula.
Kulala nikiwa nacho na namgea na mwanae yale.
Sawa sawa. Asante mjumbe. Mimi nilikuwa nataka tu kufahamu machache kutoka kwa. Kwa hiyo hii nyumba umepangisha wapangaji wengine?
Ewe, wapangaji wapo. Hii ni kwa hapa ni kwangu. Wapangaji wapo.
Sawa sawa.
Hapa ni kwangu. So yeye tu, wako wengi. Wao sio unaona wanafika kule. Wanasikiliza tu, wapo kibao hapa. So yeye tu. Na naomba tena jitihada yenu mje mnitolee tena hata mwa wengine wapo.
Wewe umekuwa kwenye ujumbe kwa muda gani?
Zaidi ya miaka hata 30 na vitu.
Kwa hiyo wewe ni mjumbe mzoefu.
Wa ukweli.
Wewe wa ukweli sana. Mimi mwenyewe natamani uwe mjumbe wangu kwa sababu kiukweli una moyo. Hongera, una moyo mzuri sana kwa sababu kumsaidia mtu sehemu ya kulala kwa miaka 10
Zaidi ya 10.
zaidi ya 10.
Zaidi ya 10.
Dai, sasa umefanya kitu.
Zaidi ya 10. Sio mmoja tu, unakwambia wote waliokaa pale.
Yeye mwenyewe atakueleza utapoenda kiongozi.
Si ungechukua wote waliokaa pale nani? Wote waliokaa pale. Ah, okay. Sawa mjumbe.
Nashukuru kwa kwanza kwa kunitembelea. Nashukuru sana mimi.
Sasa mjumbe, mimi naomba ridhaa yako kwa sababu wewe ndiye ambaye umekaa nao hawa watu kwa hiyo miaka 10. Kwa hiyo ni mzazi. Kwa mimi naomba ridhaa yako ili niwachukue mama na mtoto wake. Mtoto nampeleka kwenye kituo cha watoto yatima wale, sababu tayari ni yatima huyu mtoto.
Nafahamu. Ni kweli.
Alafu mama nampeleka kwenye sober house ili asaidie kuachana na matumizi ya dawa za kulevya. Sawa, tutakukaribisha siku moja uje uwaone.
Nitashukuru yani sana. Lakini sasa mimi hapa, mimi niko Tunduma. Naweza hata siku yote nikaondoka, labda kuna familia yangu iko hapa hapa, ndio napokaa hapa. Naweza kuambia bana babenu yuko wapi? Wakanipigia simu nikaja. Na mimi niende na mimi huko nikawaona hii familia ipi inaishije huko. Mimi ni hapa sio mkate na hapa. Lakini bado ni mjumbe zaidi ya miaka 30 mimi naongea ukweli.
Sawa sawa mjumbe, basi mimi nikushukuru na naamini Watanzania wenzangu ambao wanatazama watakuwa wanakuombea dua sana kwa hili jema ambalo umelifanya. Mimi naona safari yao hawa mpya wanaenda kuanza safari mpya. Kuachana na matumizi ya dawa za kulevya inawezekana, na huyu mtoto kupata msaada kwa sababu amesema anatamani kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo siku moja atakuja kutimiza ndoto zake. Utakuja kukutana na, yani iko siku utakuja utembelewe hapa na mwanajeshi afu utashangaa wema huu uliouwekeza leo, iko siku utakuja kuzaa matunda.
Hajavaa kumbati na mimi nitakuja kusaidia.
Iko siku, iko siku.
Sijui mtu atakuja kunisaidia.
Iko siku Mungu ni mwema.
Mimi hapa naona walipokaa
Unajua mjumbe, unafanya wema wewe ukichukulia ni kitu cha kawaida, lakini umewekeza kitu kikubwa, umepanda mbegu, yani umepanda mbegu ambayo ikija kutoa mazao utakuja ufaidi sana.
mazao. Na mimi nashukuru yani.
Mimi nakushukuru na ninakuombea sana, endelea kuwasaidia wengine.
Na mimi nashukuru kwa kunitembelea. Yani nashukuru, karibuni karibuni yani. Mimi ndo mjumbe wa uwanja wa Fisi. Yani nimeshamaliza hapo.
Asante. Sema siku nikiwa sinywi dawa nitakuja tuonje ile nani ile.
Nashukuru.
Nitakuja tuonje, tukae hapa, tuandike mkeka tuonje.
Hamna maneno, hamna maneno. Nashukuru mimi hapa.
Asante sana mjumbe.
Karibuni sana.
Sema karibuni.
Nashukuru. Karibuni, karibuni sana. Uwanja wa Fisi, mimi ndo mjumbe.
Lakini mjumbe, nilisema pamebadilishwa jina, badala ya uwanja wa Fisi pakaitwa pakabadilishwa jina pakaitwa uwanja wa Sifa.
Panaitwa Sifa. Sifa ndio.
Sasa ikawaje?
Yaani baada ya usijua kuna mtu alitokea tu kuja kubadilisha hilo jina uwanja wa Sifa bila kuwaona wenyeji sisi hapa. Ni uwanja wa Sifa.
Nyie mlitaki jina la uwanja wa
Yaani sisi tunataka uwanja wa Fisi.
Sawa sawa. Sisi tunaendelea na jina letu uwanja wa Fisi. Mambo ya uwanja wa Sifa katafuteni mtaa mwingine, muite uwanja wa Sifa.
Mtaa mwingine huko.
Sisi hapa kwetu ni uwanja wa Fisi.
Ni uwanja wa Fisi.
Hapa ni uwanja wa Fisi, hatutaki mambo mengine hapa.
Uwanja wa Sifa hatutaki.
Ila ni jina zuri uwanja wa Sifa. Kwa sababu uwanja wa Sifa manake ni kanisa.
Si ndio kanisa lile.
Sasa kanisa si zuri mjumbe kwenye eneo lako kuwa na
Mimi msikitini. Wewe wapi?
hata kama msikitini, lakini kanisa tunaabudu pia.
Jamani mwenzenu, mimi Mama Jamila, jina lingine naitwa Rehema Wilson Shungu Mwasharula. Hii ndo sehemu yangu kwa mjumbe nilokuwa najistiri, nalala, naamka. Namshukuru Mungu, wenyewe wana roho nzuri, wamenisaidia sana tu. Mimi na mwanangu Salumu ndo tunapoishi hapa hapa hapa. Tunazunguka, tukirudi huko tunafikia hapa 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 ndo tunapolala mimi na mwanangu, maisha yanaenda. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimeamka salama. Yaani wenzangu wananisaidia, wamenisaidia sana. Mjumbe namshukuru, mashoga zangu, mapatna nini. Ndio maisha yetu tunaoishi hapa kwa mjumbe. Kwa kweli nawashukuru.
Sina la zaidi.
Hamna neno. Iko na jirani zake na Rehema ambao wako naye hapa, wanaishi naye. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, tunamchukua Rehema, namchukua na mtoto wake. Tusikie kutoka kwao, wao wanasemaje, wana maoni gani kuhusu huyu ndugu yao ambaye anakwenda kuanza maisha mapya.
Kwa jina naitwa Osmunda Kasiani Komba, natokea Songea, kabila langu Mngoni. Yule Rehema na mwanae, yani tunashukuru Mungu kwanza mlivyokuja kuwachukua. Maisha hapa alikuwepo sio. Yule dada akaenda amechukuliwa na nyinyi, anaenda huko, anaenda kupumzika, maisha yake yanakuwa mazuri tu. Sasa mnavyomchukua mzingatieni, unga aache, pombe hizi anazokunywa kunywa, pombe mbovu aache. Naona mmemchukua nyinyi, mtakuwa msaada mkubwa sana, mtakuwa mmemsaidia msaada mkubwa sana. Kwetu sisi ana kasoro, sio mwizi, ana roho nzuri, ana roho mbaya. Kwa mfano hivi mtaani hata walikuwa wanamchukua, Rehema twenda kutufanyia tenda kufua huku, Rehema anaondoka anaenda kufanya tenda kufua. Mwanae mwenyewe anaenda kuhangaika na okota makopo, anamletea mama yake hela kula, anamsaidia mama yake kwa kidogo alichokopo nacho mwanae. Mama yake alikuwa halali njaa, mwanae akiwepo alikuwa ashindi njaa. Yule na ugonjwa mmoja anaitwa ugonjwa wa kifafa, na ugonjwa wa kuanguka. Akianguka anajinyea hapo hapo, hajitambui chochote kwa kifupi. Yaani chochote kile hajitambui. Na hisi ataenda mikononi mwenu, utakuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi. Mtatusaidia ndugu yetu, rafiki yetu akawe naye kama sisi tulivyo.
Wapendwa watazamaji wa Sober House TV, na imani mmejifunza mengi na mtaendelea kuona safari ya ndugu yetu Rehema baada ya kumchukua yeye na mtoto wake, nini ambacho kitafuata, nini ambacho tutakwenda kufanya kwa Rehema pamoja na mwanae. Kwa hiyo usiache kusubscribe channel yetu ili basi kila ambacho tutakuwa tunakiweka mwendelezo wa story hii wewe uwe wa kwanza kuweza kuona. Kutoka hapa uwanja wa Fisi, mimi napaita uwanja wa Sifa kwa sababu palibadilishwa jina pakaitwa uwanja wa Sifa. Kwa leo sina la ziada, basi endelea kutufuatilia, lakini pia usichoke kushare na wengine ili waendelee kujifunza, kwa sababu channel yetu kubwa ambayo tunalifanya ni kutoa elimu kwa jamii ili kuepukana na hili janga la matumizi ya dawa za kulevya pamoja na vilevi vingine. Kwa hiyo usite kushare kwa watu wengine, lakini na wao pia wakasubscribe ili waendelee kujifunza na kufundisha watoto wao, ili basi siku moja ili janga la dawa za kulevya libaki kuwa historia. Niwatakie siku njema na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuepusha na majanga mbalimbali. Asanteni sana.